Kwenye FBI tuchunguze namna gani kama vita hivi vitaendelea, bei ya mafuta inaweza ikapanda, kwamba tunaona kuna mashambulizi ambayo yanafanywa, kuna viwanda vya mafuta kwa pande zote mbili ambavyo vinashambuliwa, kwa maana ya kwamba Israel anashambulia upande wa Iran, anapiga kwenye sehemu zenye mafuta zile ambapo tunasema ni vituo vya nishati vya Iran, na Irani naye akimshambulia Israel anapiga kwenye miji muhimu kama Haifa, miji ya bandari ambako pia kuna vituo vya mafuta.
Mm. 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 Mm.
Sasa mbali na njia hiyo, Iran anamiliki njia muhimu sana ambayo mara kwa mara huwa anatishia kwamba anataka kuifunga. Sasa akifunga Irani hiyo njia, hali ya maisha katika bara la Afrika itakuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu sisi mashine zetu nyingi zinategemea mafuta, yani diesel na petroli.
Mm. Mm.
Sasa tuende kwenye ramani ya dunia tuweze kuiangalia hiyo sehemu vizuri.
Petrol.
Sasa hiyo ndo ramani yetu hiyo, inabidi tuende taratibu.
Mhm.
Ukiangalia ramani yetu unaona kuna mistari mekundu, unaona kuna mistari mekundu, alafu kuna mstari ambao unaanzia kulia kwako juu pale. Angalia nchi ya Iraq ilipo, umeiona Iraq?
Mm.
Ukiona Iraq unaona kuna mstari mwekundu unaanza pale.
It's a Gulf, sijui za nini.
Ehe, sasa hiyo hapo kuna bandari, kuna mkondo wa bahari ambao unaanza hapo.
Bandar Abbas. Eh.
Ukishashuka hapo kuna sehemu imeandikwa Bandari ya Basi.
Mhm.
Hapo Bandari ya Basi hapo umeona hapo ambapo kumezungushiwa kama mstari wa blue.
Mm.
Hapo ndo sehemu ambayo panaitwa Hormuz. Hapo juu pameandikwa Strait of Hormuz.
Mm.
Sasa hapo ni Irani hapo.
Mhm.
Ehe. Sasa hiyo njia ambayo unaiona hapo imezungushiwa ka kitu cha blue ambapo utambulisho wake ndo Strait of Hormuz, ndio sehemu ambapo Irani anapamiliki.
Mm.
Sasa ili mafuta ambayo yanazalishwa katika nchi ya Iraq, unaona Iraq iko pale juu, nchi ya Iran pamoja na nchi ya Saudi Arabia yaende, ni lazima yapite kwenye hiyo sehemu hapo yanaitwa Hormuz.
Mm.
Ni njia pekee ili mafuta hayo yafike barani Afrika, yafike bara la Ulaya kwa urahisi, ni lazima wapite hapo. Sasa tizama mistari jinsi ambavyo inaenda kutokea hapo ambapo pameandikwa Strait of Hormuz, shuka chini na huo mstari mwekundu, unaona kuna mstari mmoja kama unakata umeishia, maana yake hiyo ni njia ya kwenda India, njia ya mafuta ya kwenda India, huo mstari ambao umeishia.
Mm. Okay.
Then kuna mstari kama umekunja hapa, unapita Oman, alafu unaingia kwa pale kama unapanda juu hivi.
Yeah.
Ehe, sasa ukisikia kuna kitu tunakiita mfereji wa Suez au Canal Suez, ndio hiyo njia ya kimataifa hiyo. Hiyo njia ambayo inapanda juu ndio mafuta yote ambayo yanaenda kwa asilimia kubwa, not yote, kwa asilimia kubwa ambayo yanaenda Ulaya na baadhi ya maeneo katika bara la Asia yanapitia katika hiyo njia, yanapita mpaka kule juu unaiona Cairo, Misri.
Mm.
Lakini mafuta ambayo yanakuja huku kwetu Afrika, ukishuka chini hapo chini ya Oman unaona kuna mstari mwingine wa chini kabisa, Arabian Sea.
Arabian Sea.
Hayo mafuta ndio yanapita Oman, yanakuja kutokea katika bahari ya Hindi, yanaingia Dar es Salaam, yanaingia Mombasa, yanaingia sijui South Africa, yanaingia sijui Msumbiji, yanaingia karibu nchi zote ambazo zipo kusini na mashariki mwa Afrika ambazo tunasema zina nini?
Mm. Mm.
Zina bandari. Kwa hiyo sasa hii Hormuz ni njia muhimu kweli kweli ya kusafirisha mafuta. Juzi Jumatatu nilikwambia Kamila, ako kaeneo ako cha Mashariki ya Kati ambacho unakaona kanazalisha karibu 49% ya nishati yote unayojua ulimwenguni ya mafuta.
Mm.
Sasa kama Irani akiamua kufunga hiyo njia ya Hormuz, maana yake kutakuwa kuna safari ndefu sana za meli hapo.
Mm.
Ukiangalia ramani yako mtazamaji, utaona juu ya Iraq kuna Syria, alafu kuna Jordan. Sasa kama Irani akifunga hii Hormuz, itabidi meli zote zianzie safari kwenye Suez Canal, ambapo itabidi watumie bahari ya Syria, Jordan, ama watumie bandari ya Israeli kutokea kule kwenye milima Sinai. Na hizi zote ni ruti ndefu kwelikweli ambazo zitaongeza gharama, kwa sababu kama Irani akaamua kufunga pale Hormuz, maanake meli itabidi ianzie safari Cairo.
Mm.